Pakua application ya Libazon Tanzania sasa uweze kununua bidhaa ukiwa popote na kwa muda wowote, na ufikishiwe bidhaa yako mahali popote utakapo kwa gharama nafuu kabisa. Je, upo tayari kufanya manunuzi kiurahisi kupitia Libazon?
Ndugu watazamaji wa Mwananchi Digital, karibuni kwenye kipindi chetu maalumu cha michezo, na leo hii tunazungumzia mchezo wa gofu Tanzania, na tuna mwenyekiti wa chama cha gofu ndugu Chris Martin ambaye leo atazungumzia mambo mbalimbali ya maendeleo pamoja na changamoto na mipango ambayo wao wamejipangia. Karibu sana.
Asante sana ndugu Majuto.
Yeah. Mwenyekiti, mchezo wa gofu ni una taswira kubwa sana katika nchi hii, na hasa ukiangalia kwamba aina ya wachezaji, kumekuwa na vitu mbalimbali, yani mazungumzo mbalimbali yanasema kwamba mchezo wa gofu ni mchezo kwa ajili ya matajiri. Tunataka kufahamu nini, yani watu wanataka kujua mchezo wa gofu ni wa aina gani kwa ujumla wake.
Asante sana, swala zuri. Niseme kwamba huko nyuma tulikotoka kulikuwa na hiyo dhana kwamba mchezo wa golf ni mchezo wa matajiri. Kwa sasa hivi mambo yamebadilika, kwa maana kwamba hata vile vifaa ambavyo watu walikuwa wanachezea vilikuwa ni ghali, sasa hivi vimepungua sana bei, ni affordable, mtu yote anaweza kanunua kwa bei nafuu sana, na wala sio lazima ununue vipya. Kuna ambavyo ni used lakini bado vinaonekana ni vipya. Kwa hiyo niseme huu mchezo unaweza ukachezwa na watu aina yote ile, watoto, vijana wakati, wanawake, wazee. Kwa hiyo ile dhana potofu naomba iondoke kabisa kwamba ni mchezo ambao unachezeka vizuri tu kwa ngazi zote na vifaa sasa hivi ni rahisi sana.
Kwa sasa tulipitia kipindi kigumu cha coronavirus.
Ndio.
Mchezo umerudi.
Ndio.
Tutaka kufahamu kwa sasa chama cha gofu Tanzania kina mipango gani katika kuendeleza mchezo huu?
Okay, labda niseme tu tangu ile tatizo la COVID-19 limepita, kuna michezo ambayo, I mean tournament ambazo kwa tumeziandaa kufuatana na kalenda yetu ya TGU, Tanzania Golf Union. Kwa hiyo tumeanzia pale mpaka mwisho wa mwaka. Kwa mfano jana tu tumemaliza lile shindano la mkuu wa majeshi ambalo sasa tangu mwaka jana tuliliingiza katika kalenda ya TGU. Kwa sasa ni mwaka pili limechezeshwa kama shindano la taifa Open. Kwa hiyo niseme golf tumejipanga vizuri na tunaendelea kwa ngazi zote.
Nini mipango ya chama katika kuendeleza mchezo huu katika nchi yetu ya Tanzania?
Ni kuibua vipaji mbalimbali tukianzia na vijana. Na sasa tuna program ya junior ambayo imeshaanza katika vilabu vyote, kwa maana kwamba bila kuandaa vijana hawa wakati na wazee wakishaondoka, huu mchezo utakufa. Kwa hiyo mchezo sasa hivi ni vijana, kuandaa vijana ili waweze kuja kushiriki wakati ambapo sisi tumeshaondoka.
Kuna kipindi fulani chama cha gofu cha wanawake kilikuwa kina vitu ile inasema ni ups and down, maana kinafanya mambo haya kutaka kwenda labda kucheza Afrika Kusini, Namibia, mara wanashindwa, wanadai funds. Nini changamoto kubwa ambacho inaikabili chama cha gofu cha wanawake na nini mipango ya TGU kukiokoa kile chama kwa sasa hivi?
Nadhani ni mikakati tu kwamba natakiwe na program ambayo inawaonyesha kwamba tuna mashindano kwa mwaka, mnacheza sehemu gani duniani au ya ndani. Ni namna ya kujipanga kutafuta ma sponsors kabla ule muda hujafika, mnaanza kuomba, mnapeleka proposal yenu, mnakubaliwa. Na cha msingi niseme tu kwamba chama cha wanawake cha Golf Tanzania, kimsingi huko nyuma walitakiwa wawe chini ya TGU. Umbrella ni moja, TGU, ambapo mapro au wanawake wanatakiwa wakae chini ya umbrella moja TGU, kwa sababu shirikisho la michezo ya mchezo mmoja ni moja tu ya kitaifa.
Sawa sawa.
Hakuna mashirikisho mawili ya mchezo mmoja. Kwa hiyo nadhani hilo wameshaelewa na tunasubiri sasa tukae mezani tuangalie namna ya kuwasaidia.
Okay, mchezo wa gofu unahitaji kuwa na eneo kubwa sana la kutumika kama kiwanja tunasema.
Ndio.
Je, labda TGU ina mipango gani kuendeleza au kupanua wigo na kujenga viwanja vingine ukiacha hivi ambavyo tumevizoea Gymkhana, Morogoro, Lugalo, TPC Moshi, Kigofu, Gymkhana ya Arusha, Mufindi?
Yeah. Kwa kweli TGU sasa hivi tumejipanga, tunaanzia kwanza kila mkoa tupate eneo la kujenga kiwanja cha golf. Na sasa hivi hamasa kubwa ni Dodoma. So ni makao makuu tayari ya nchi. Sasa pale kuna watu wengi wana diplomasia, mabalozi ndio hao. Sasa unakuta watu wanakuja pale wanasema tupelekeni uwanjani. Sasa pale hakuna kiwanja. Kwa hiyo priority tumeweka Dodoma. Na tayari tuna mazungumzo na serikali kupata kiwanja pale Chinangali. Chinangali ni barabara ya kwenda Dar es Salaam baada ya Chamwino.
Sasa.
Na pale tutajenga kiwanja cha kisasa, tutatafuta wadhamini, tutajenga kiwanja cha kisasa pale ili kuondoa tatizo la makao makuu. Baada ya hapo tunaenda mbali zaidi. Kila mkoa tutapata eneo na tutajenga viwanja vya golf. Na baadaye kila wilaya. Kwa sababu niseme tu kwa mfano Mwanza sio kwamba kulikuwa hamna golf course zamani, ilikuwepo. Sasa kwa kutokuelewa ule mchezo matumizi yakabadilika. Kwa mfano Mwanza pale walipojenga kile chuo cha Benki Kuu na kule Tilapia kule, ile ilikuwa ni golf course.
Ndio. Yeah. Ah, okay.
Mbeya pia kulikuwa na kiwanja. Ndio 88 huko sasa, kulikuwa 88. Tanga ambapo ndio golf ilianzia Tanzania. Pale unaingia Tanga mjini pale kuna sehemu inaitwa golf.
Ndio, ndio.
Pale ndio ilikuwa kiwanja cha golf. Sasa ndio kuna VETA, kuna Sabasaba, vitu kama hivyo. Kwa sasa ni kutafuta tu maeneo mengine mapya ili tuweze kuendeleza mchezo.
Okay. Mchezo wa gofu kuna wa aina mbili.
Ndio.
Kuna wale wachezaji wanaocheza amacha au ambao ni waridhaa na wale wa kulipwa ambao ni professional.
Ndio. Ndio.
Kwa sasa hivi Tanzania tuna professional wasiozidi 30 nadhani au ni zaidi ya 30,
Ndio, kweli. 32.
32. Lakini ukiangalia ukilinganisha wao pamoja na maprofessional ambao tumewazoea kuwaona kwenye TV, labda wakina Tiger Woods na wengineo, nini changamoto gani wanakabiliana nao hawa ma professional golfers?
Unajua, kusema kweli, changamoto ambayo iko kwa professionals ni kwamba waliingia au kujiita professionals kabla hawajakidhi vikwazo. Manake kukidhi vikwazo lazima unachezea chini ya sifuri,
Sasa.
na unatakiwa kweli uwe mchezaji ili uweze kuitwa professional golfers. Ushakidhi hivyo vigezo then haina shida, lakini wachezaji wengi wa kwetu sasa hivi ni kwamba hawakukidhi vigezo. Kwa sasa hivi tunataka tukae nao, ikiwezekana tuanze upya kabisa. Ni afadhali kubaki na professional 7 ambao kweli unaweza kuwaita professional golfers kuliko kuwa na utitiri wa mapro ambao kwa kweli hawakidhi vile vigezo. Inakuwa ni aibu. Kwa mfano ukienda kucheza hapo Kenya au Malawi, ukiona maprofessional wa nchi jirani hapa, utajua kweli hao ni professionals. Na professional huwezi kufungwa na amateur bana. Sasa professional anaweza kufungwa na mtu mwenye handicap 28, ni aibu. Kwa hiyo tunataka kweli tusimamie hizo sheria ili tupate maprofessional ambao wanakidhi vigezo na sio babaishaji. Na bahati mbaya sana kipindi hicho nilikuwa sipo. Wengi ni kwamba waliteuliwa bila kukidhi vigezo na mtu ambaye sitaki kumtaja jina lake.
Okay. Okay, labda mbali ya hayo uliozungumza, mipango ya maendeleo, nini changamoto ambazo mchezaji gofu au chama cha gofu Tanzania kinakabiliana nao kwa sasa?
Changamoto ni nyingi. Changamoto ni nyingi kwa sababu kwa mfano chama cha Golf Tanzania sasa hivi tunakisuka upya, na sasa hivi tuna mpango wa kubadilisha katiba na tumeshatuma tupokee maoni kutoka vilabu mbalimbali vya Golf Tanzania ili tuweze kurekebisha ile katiba, kwa sababu katiba ndio mwongozo.
Sasa kama imekaa hovyo hovyo, hamwezi kusonga mbele. Lazima ikae vizuri kwa malengo ya kuweka policy zikae sawa sawa, ili wanaokuja pia wakute kwamba kuna kitu kimeshatengenezwa ili waendelee moja kwa moja, sio kubadilisha badilisha mara kwa mara. Hapana, itapendeza. Pia nasema kwa nini tunajenga viwanja vingi? Tushapata wachezaji wengi, then hata mapro sasa watakuwa wananufaika, alafu pia ni ajira kwa vijana wengi kwenye golf.
Sawa sawa.
Hivyo lazima tupambane na hivyo viwanja, na kama TGU hatuna fedha za kujenga viwanja, kwa hiyo tunatafuta wadhamini tujenge viwanja sisi wenyewe. Kwa mfano, kwa nini tunasema sasa hivyo viwanja viwe chini ya TGU? Ni rahisi tukipata ile title deed kwa mfano, ni rahisi kwenda kuzungumza hata na benki hapo, wanatupa hela, tunajenga viwanja sisi wenyewe badala ya kutumia watu wa nje, ambao ni rahisi sana.
Yeah. Sawa.
Mkifanya makubaliano na Suma JKT, mnajenga uwanja kwa bei rahisi sana, bila kutumia watu wa nje. Hayo ndio mipango yetu.
Sawa. Nadhani ndugu mtazamaji wa MCL Mwananchi Digital, hapo ndo tunafikia mwisho wa mahojiano yetu maalumu na mwenyekiti wa chama cha gofu Tanzania ndugu Chris Martin, ambaye kwa kweli tumempata kwa kipindi ambacho yeye alikuwa anasafiri. Tunakushukuru sana kwa kuja na karibu sana Mwananchi Communication Limited.
Shukrani sana. Asante sana ndugu Majuto.